Mwaka jana tuliangazia taarifa ya mwanamume mmoja kutoka Bomet, Wesley Bett, ambaye alikuwa amefungiwa kwenye nyumba kwa zaidi ya miaka 17 kutokana na maradhi ya akili. Lakini sasa Wesley anasemekana kupata nafuu na kuanza tena upya maisha yake.
Baada ya kufungiwa kwa chumba hiki kwa zaidi ya miaka 17 na mara nyingine hata kulishwa kupitia dirisha hiki, Wesley Bett kutoka kijiji cha Mugango, kaunti ya Bomet, alikosa fahamu ya maisha. Na baada ya kuangaziwa masaibu yake mwaka uliopita, Wesley alibahatika kupata matibabu kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Bomet kwa muda wa mwaka moja. Baada ya kufungiwa kwa chumba hiki kwa zaidi ya miaka 17 na kupokea matibabu kwa mwaka moja, maisha ya Wesley sasa imerejea kama kawaida. Wesley sasa anaonekana kurejelea maisha yake ya kawaida huku akionekana kuwa mgeni duniani.
Wesley sasa hivi amepona baada ya kukaa pale kwa muda wa mwaka moja, na tuko na shukran sana kwenu nyinyi watu wa Citizen na Royal Media kwa sababu ni kwa sababu yenu kwamba Wesley amepona.
Venye alikuwa amekonjeka, alikuwa na nguvu kusidi kiasi. Tulishuhudia. Alikuwa anakabiliwa na watu kama wanne watano, wanaume wenyewe. Lakini sasa venye nimeona sasa nimefurahi sana na ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Familia yake ikisimulia masaibu aliyoipitia kwa zaidi ya miaka 17 wakati Wesley alipoteza fahamu baada ya kupata alama za chini yalivyotarajia katika mitihani ya kidato cha nne.
Sisi kama ndugu wengi wetu tulikosa kwenda shule na mali yote ambayo ilikuwa hapa ilitumika kwa minajili ya gharama za matibabu yake, na kwa hivyo tukapaki kama watu ambao hawana nguvu yoyote. Lakini sasa hivi kwa sababu amepona, tunatamani kwamba maisha yake yarejee kuwa normal.
Tunarudishia asante sana Dr. Sitoni, alifanya mzuri, na tunarudisha asante kubwa kabisa kwa county government ya Bartiok, anafanya kazi kabisa, tunamwambia asante sana.
Kwa sasa ni matumaini ya familia hapa kuwa Wesley atasalia kuwa imara kama alivyo sasa na kuimarisha maisha yake.
Jambo lingine ni akabitia ajengee nyumba mzuri angalau. Angalau. Na sisi wenye hapa tumtafutie watu wake bwana, angalau apate bibi, akae kama watu wengine. Afurahi, awe na jamii yake vizuri.
Wanasema baada ya dhiki ni faraja, na ni furaha iliyoje kwa wanakijiji pamoja na familia ambao sasa walimkaribisha Wesley katika safari ya kuanza maisha upya. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.